Mwisho leo nataka nikwambieni, kuswalia ndiyo kuzika, sio kufukia. Kuswalia ndio, kwa sababu katika kuswalia ndiyo unacheza na roho, kuzika unacheza na mwili. Maana ya kumtia shimoni, maana yake nikikwambieni hapa na mwambie watu, maana ya kutia shimoni ni hizi mbili, ni kuchimba shimo litakalozuia harufu yake na wala asiliwe na wadudu, ndio maana ya kufukia. Hufratun taktumu raihatahu wa tahrusuhu minasibai. Hufratun taktumu raihatahu wa tahrusuhu minasibai, ndio vitabu vya fiki vinavyosema. Kumtia shimoni maana yake tusisikie akinuka. Binadamu akifa anaoza, anatoa harufu, na kama tutamwacha ataliwa huyu na kunguru, mwewe, hata kuku watamtoboa toboa, sisimizi. Kwa hiyo tunamtia kwenye shimo kumuokoa na vitu viwili, ndio maana yake. Sasa watu hili wanaona kubwa sana, mwambie anatoka kuzika, tena wanagombania. Kugombania ni pale kwenye kuswali, ndo tugombanie mpaka tukose swafu, mpaka tuswali furadan wa jamaati, makundi kwa makundi, msikiti umejaa nyewe, basi wanakuja wengine namna hiyo. Kuswalia ndo kwenye kazi, kwa sababu pale kwenye kuswalia ndo kwenye kumuombea. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskun fil janna, Allahumma in kana muhsinan wa in kana musian fatajawaz. Allahumma, ile dua ile hapa, sijui watu wangapi wanajua ile dua ya kumswalia maiti. Hatari eh? Ukitoka hapa leo kafanye kazi ukajue swala ya maiti, na ni nyepesi tu, ina takbira nne. Takbira ya kwanza ukishamaliza unasoma suratul Fatiha, ya pili unamswalia Mtume Muhammad, ya tatu unamwombea dua maiti. Kwa ufupi unasema Allahumma fillahu warhamhu waskun fi janna, inatosha. Mungu msamehe, Mungu mrehemu, Mungu mtie peponi. Hili neno kubwa, sawa. Na unamwombea tathbiti. Na baada ya takbira ya nne, faida ni yetu sisi, tunajiombea sisi wenyewe. Allahumma la tahrimna ajrahu, Mungu usitunyime malipo yake huyu, wala taftinna, na wala usitufitini baada yake. Leo fitina zote zinazuka wanapokufa watu, waliobaki nyuma wanapelekana mahakamani, na kama alivyosema mwimbaji mmoja wa Msondo, tunatoana roho kwa mali za marehemu. Tunatoana roho kwa mali za marehemu. Mnatoana roho kwa mali za marehemu. Unajua kwa nini? Hamumkumswalia mzee wenu. Mkimswalia vizuri mzee wenu mtapatana, kwa sababu kuna takbira ya nne ilikuwa inawahusunyie. Allahumma la tahrimna wala taftinna waghfir lana wal muslimin. Imekwisha ngoma, ndio ushamswalia maiti. Umeona faida yake? Takbira ya kwanza suratul Fatiha, ya pili salatu ala nabi, mwenye mambo yake lazima awepo pale, bwana mkubwa Muhammad. Japokuwa watu wanakuambia mimi kama mtume, wewe kama mtume, wakifa watu wangapi wewe unatajwa?